Da, Watanzania salamu aleikum, Wazanzibari salamu aleikum, Wapemba salamu aleikum. Mimi hapa dada yenu mzee wa kumix Msambwija Bullet pu, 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 kutoka visiwani. Kwanza big up serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, big up serikali ya Tanzania bara kwa kumkamata huyo mwamba. Mwamba huyo ni kwamba ame pu, pu, pu. Piga moto, peleka moto kweli kweli. Msiniangushe serikali ya Tanzania, msiniangushe serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Sasa hapo ndo tunakwenda kubeba bonge moja la CV kwenye utalii, kuonesha dunia jinsi gani tunavyowajali watalii wetu, eh? Huku tayari watu washafurahishwa na kitendo mlichokifanya cha kumkamata pale mwanzo. Mlichukiza pale mlipomwachia, mkakubali kwamba amejinyonga mwenyewe. Hakuna hiyo, yaani ilikuwa 24 hours Marekani tayari washapata jibu kamili. Kwa vile Tanzania kwanza huko walituponda mwanzo, walisema eti tuna loko polisi, tuna shobo na wazungu. Walianza kutoa hayo maneno machafu kwamba sisi ulevi wetu hela, tukipewa hela Waafrika wakishaoneshwa hela wanalegea mpaka walikuwa wanaongea ongea huko kwenye media kwamba sisi kwa ugonjwa wetu watu weupe na pesa. So sababu jamaa sinasemekana Bill Gates. Kwa hiyo huko akikudanganyeni tu mtakulipieni madeni ya serikali, tayari mnamtafuta kibura, mnasema ndo alomuua. Sasa hapo ionesheni dunia, hatujali hela, hatujali chochote, pelekeni moto kisawa sawa. Yaani kama mnaweza serikali ya Tanzania, kama kuna huku huku upande wa bara huku kuna jeshi zuri, hebu litumeni Zanzibar likambane, angalau likambane pumbu ule mzungu puu kwa spakula puu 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 puu. Gademi kituristi fankuro kastadialo madigidigiero makampunyero, piga spana huyo mpaka anavimba. Yani mimi kwanza, yani mimi ngojeni nikwambeni, siku nikirudi Tanzania, aliyemkamata huyu mzungu akamnyang'anya pasipoti, yani lazima nimtafute kwanza, nampiga busu moja tu, alafu namwambia twende huku, twende nikakulaze expensive shit, bonge moja la hoteli na kupa ofa, lala hapo, kila kitu juu yangu, kwa kunikosha kumkamata ule mzungu kamnyang'anya pasipoti. Mpelekeni mulipompeleka Alexi, yani alomuua Alexi, kumrazi aliyemuua Alexi, si mlimpeleka kiinua miguu, mpelekeni na huyo naye akamuone shoga yake kule. Wanatuchezea hawa, si wanatuona sisi wa Afrika mavimavi, wanatuona sisi wa Afrika mavimavi, tukiziona ngozi nyeupe tuna ha, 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 ha. Peleka moto pu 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 bana kwa spakula piu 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 piu. I hate them mpaka naongea kizungu. Anyway, ngojeni sasa nikwambieni kitu, nataka niwape surprise. Mimi birthday yangu ni Mei tarehe 12. Nataka nende nikale chakula changu cha jioni hoteli ya huyo tajiri ambaye nataka nikupeni stori yake. Sasa mimi wiki hii nitatizama lini ofu yangu, nitakuja kukurikodieni sasa stori nzima ya huyu tajiri ambaye nilokutana naye. Kuna wawili nilikutana nao. Kwanza nakupeni ya huyu ambaye nitakwenda siku ya birthday yangu kula kwake, lakini sitakuonyesheni location na ile hoteli ni sehemu gani, ili kwa sababu ya kumhifadhi, lakini nitakuonyesheni yale mazingira ambayo nitakwenda pale. Sasa hivi hayupo, shampiga darumini, hayupo, yuko kwao. Kwa hiyo mimi na sijui atarudi lini, lakini nishaulizia mtu fulani hivi, vipi, akaniambia bwana kaenda kwao kidogo, kuna matatizo. Kwa hiyo mimi pale nitakwenda. Mamake mzazi huyo tajiri kama kawehuka hivi, ana chumba maalum kawekwa mamake kawehuka, madada zake wako kama mahomeless. Mambo mengi nitakuja kukupeni full story siku nikiwa ofu, nitarekodi klipu, nitakupeni mkasa wa huyu tajiri anaitwa Lighton. Nitakwenda na hoteli yake inaitwa hivyo hivyo Lighton, jina lake Lighton huyo jamaa, na hoteli yake inaitwa Lighton. Lakini sikwambeni Lighton kitu gani, maana yake hoteli inaitwa sa Lighton gara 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 gara, bonge moja la restaurant. Nitakwenda kwenye birthday yangu, mtaniona. Anyway, by the way, nitarekodi mkasa wa mimi kukutana na huyu tajiri.
Jamaa ana mahoteli matatu yako huko kwao huko kwenye nini. Tena ngoja, kuna siku nakumbuka alinitumia hoteli yake moja imo kwenye simu humu, kipindi hicho nadili naye. Ngoja niangalie katika madini yangu, katika magazeti yangu, niangalie kama bado ile hoteli yake imo, sijafuta ile video. Nitakuonyesheni hoteli lake moja la kifahari liko kwenye fukwe za bahari huko. Anazo tatu kudadeki. Yaani anaongea hivi, basi hapa madola kayapanga hapa. Yaani libaki kidogo mimi nije Easter huku mji Mwamba Fai, nimeopoa bonge la tajiri. Nilikuwa nije huku Easter nifanye eka eka. Sema mimi ndio hivyo tatizo langu, nimeaga nyumbani. Nyumbani mimi nimeaga bwana. Mzazi wangu kabla hajafariki alinielekeza kibla, akaniambia elekea kibla. Nikaelekea kibla, akaniambia utarudi Tanzania urudi. Nikaambia baba, Allahu ya alam, kuna mawili, kuna kurudi na kutokurudi. Sikufanikiwa basi. Nimefanikiwa sawa baba, tutakuja kuonana. Akanambia just in case elekea kibla mwanangu. Unajua watu waliochanganyika na damu za Rufiji mambo yao. Muulizeni Mbosso Rufiji tulivyo. Pale pale nikapigwa haya mbili tatu, nikaambiwa mwanangu panda pipa nenda safari. Wasalimie huko wazungu. Sasa niko hapa. Nitakupeni mkasa mzima wa huyu tajiri ambaye nilikutana naye hapa New York, nilikutana naye kwenye treni. Nilikutana naye kwenye treni kavaa magwanda, utafikiria homeless huyo tajiri. Kumbe bonge moja la mtu. Yaani story refu tutakuja kukusimulieni sasa kwa kituo. Wako wawili hawa. Mmoja alijifanya yeye kama vile, ngoja tuanze moja kwanza. Picha ninazo kwenye simu. Usema tatizo lao wamo kwenye Insta yangu. Kwa hiyo hawatajua ninachokiongea kwa sababu kuna siku niliandika kitu humu nikaandika punga. Akanipigia simu akaniambia nini maana ya punga? Nikamwambia mpunga ukishaanikwa kwa mbichi unatakiwa uanikwe. Nikamwambia hivyo hivyo. Ala, nikamwambia wewe kauna uanike tunauita mpunga huu, usinichanganye sasa hivi hapa. Ananifuatilia hatari. Bado ananitaka eti kwa sababu nyota, nyota. Jamaa anataka hoteli lake lijaze watu, anatafuta nyota.